Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu sana katika kipindi chetu tena cha leo ambacho tunaendelea na somo letu linalohusu siri ya kufunga na kuomba kwa muda ambao Roho wa Mungu anakuagiza. Basi neno la Mungu linazungumza ya kwamba mtiini Mungu, mumpinge shetani naye atawakimbia. Katika kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tii kile kitu Mungu anachokuambia katika maombi. Na leo tutajaribu kuangalia neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Esta 4 mstari wa 16. Kama ulikuwa unafuatilia vipindi vilivyopita, sasa tutaangalia lile neno la Esta 4 mstari wa 16, na tunazungumzia zaidi kuhusu maombi ya kufunga tatu kavu yalivyo na nguvu ya kugeuza hata mauti. Na ukisoma hiyo Esta 4:16 inasema, uende ukakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Unaona, maombi haya ya kufunga yaliweza kuokoa taifa lote la Wayahudi, lakini haya yalikuwa ni ule mfungo wa tatu kavu. Huu ni ule mfungo ambao hauli chakula mchana wala hauli chakula usiku wala kitu chochote, na unakuwa umejifungia ukiomba Mungu, labda ukifanya maombi ya kusihi, ukifanya labda maombi ya kushukuru, ukifanya maombi labda ya vita, ukifanya maombi labda ya maombolezo, yoyote yale, jinsi Roho wa Mungu atakavyokuwa anakuongoza, kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe atakufundisha. Na ukisoma ile Zaburi ya 32 mstari wa 8 utaona jinsi Roho Mtakatifu sasa anavyoweza kumfundisha mtu. Anasema nitakufundisha na kukuongoza na kukuelekeza njia utakayoiendea. Kwa hiyo akikuelekeza aina ya maombi ya vita, basi utafanya maombi ya vita. Kama atakuwa amekuelekeza aina ya maombi ya kushukuru, wewe shukuru tu. Kuna watu walishukuru na vita ikaisha. Unaweza ukamshukuru Mungu tu na akapigana vita, hiyo vita ikaisha. Lakini kuna maombi ya kumsihi Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Amos sura ya 7 utaona hayo maombi ya kumsihi Mungu. Amos alikuwa anamsihi Mungu, alikuwa anamuonyesha matukio, anamwambia Amos alikuwa anatazamishwa nzige, anasema Mungu acha na kusihi. Kwa hiyo kuna maombi ya kumsihi Mungu kwamba embu acha hili jambo lisitokee. Kwa hiyo unaona hawa Wayahudi walipewa hii taarifa ya kuangamizwa, na hii taarifa ilitengenezwa na watu ambao wanaitwa washauri wa mfalme. Yaani kama sasa hivi utasema ni washauri wa rais. Walitengeneza hii sheria ya kwamba taifa fulani liuawe, kabila fulani la Wayahudi liuawe katika ile nchi yote. Na unaona sasa Esta alipopata taarifa kutoka kwa huyu mtu anaitwa Mordekai, kama umewahi kusoma kitabu cha Esta, unaona sasa Esta alijisikia vibaya sana. Lakini Esta alikuwa hana nguvu ya kwenda kuonana na mfalme kutokana na taratibu zilizokuwepo zamani zile. Ilikuwepo mfalme anakaa tofauti na malkia anakaa tofauti. Kwa hiyo walikuwa wakionana ni kwa sababu maalum sana, na hata hivyo hiyo sababu kama malkia ataenda ni lazima mfalme alikuwa amnyooshee fimbo yake nzuri, ndio amemruhusu kuingia kuonana naye na kusema haja ya moyo wake. Kwa hiyo walikuwa wanakaa nyumba tofauti. Kama umesoma Esta sura ile ya 3 utaona vizuri. Kwa hiyo sasa unaona Esta baada ya kupewa hii taarifa alisema watu wafunge, wakusanywe watu wafunge, lakini wafunge kwa ajili yake ili aweze kwenda kutetea hawa Wayahudi mbele ya mfalme. Kwa hiyo unaona sasa hawa watu wakakusanywa na wakina Mordekai, wakavaa magunia, na Esta mwenyewe na wafanyakazi wa malkia ambao ni Esta walifunga siku 3 mchana na usiku kumsihi Mungu aondolee mbali mauti ambayo imekusudiwa na huyu mtu ambaye katika Biblia anaitwa Hamani, ambaye alikuwa wamalize. Kwa hiyo alivyofunga yale maombi, watu walivyofunga na kuomba, wale Wayahudi walivyofunga na kuomba, yale maombi yalimpa huyu Esta kibali kikubwa kutoka kwa Mungu, akaweza kwenda kwa mfalme kinyume na taratibu, akaweza kupata kibali cha kunyoshewa fimbo na yule mfalme. Maana usiponyoshewa fimbo ungeuawa.
Lakini alinyoshewa fimbo na ule mfalme kwa yale maombi. Maombi ya kufunga siku tatu yanaweza yakaachilia nguvu ya kupenya, ya kupita mahali ambapo usingeweza kupita kwa akili zako za kawaida, ya kushinda jaribu ambalo ungeweza kulishinda kwa jinsi ya kawaida, ya kujeuza na kubatilisha mauti, ya kujeuza na kubatilisha vita yoyote kwenye maisha yako. Unajua ule mti ya amani ambao aliuandaa kwa ajili ya kunyonga Wayahudi, ndio baada ya maombi haya watu waliofunga, huo mti ndio ulienda kunyonga yule yule aliyetengeneza ile vita. Kwa hiyo huenda maombi ya kufunga na kuomba kwa siku tatu kavu hizi yanaweza sasa yakageuza vita ambayo imeelekezwa kwako ikarudi kule ilikotoka, na kwa Kiingereza ni return to the sender. Inaweza ikageuza kabisa hiyo vita ikarudi kule ilikotoka. Kwa hiyo chukua haya maombi ya kufunga siku tatu kama wenzako, na unapofunga uamini kabisa kuna mambo mengi yatatokea, kwa sababu Biblia inasema, Yesu mwenyewe alisema mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna tabia haziwezi zikafa ndani yako bila kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna vita haiwezi kuondoka kwenye familia bila kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna ugumu hauwezi kuondoka kwenye majira yako hata ya kiuchumi bila kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna mauti haiwezi kuachia uzao bila kufunga na kuomba. Kuna mauti haiwezi kuachilia mifugo zako bila kufunga na kuomba. Kuna mauti haiwezi kaondoka hata katika fahamu wako. Kuna watu wengine wanasoma neno la Mungu wanalisahau. Sasa ukisoma lile neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 8, anaeleza kabisa kwamba kuna mbegu nyingine zilianguka kwenye mwamba, nyingine kwenye udongo mkavu, kwenye mwamba, nyingine kwenye miba, nyingine zilianguka barabarani, nyingine kwenye udongo mzuri. Anaeleza kwamba zile zilizoanguka barabarani ni wale watu wanaolisikia neno la Mungu, lakini adui anakuja kama ndege analinyakua ndani yao. Wewe unayesikiliza sasa haya mahubiri, utaendelea kutembea hivyo mpaka lini? Unalisikiliza neno la Mungu unalisahau lote. Hiyo hali itaendelea mpaka lini? Je, huoni kwamba kuna adui ambaye anakuibia mbegu kabla hazijazaa, kabla hazijakomaa ndani yako, zinaibiwa, zinanyakuliwa? Umekuwa ni mtu wa kusimama pembeni mwa njia. Ninakushauri sasa, ingia kwenye mfungo huu wa siku tatu kumuomba Mungu kwamba akupe roho ya ufahamu, akupe roho ya maarifa, akupe roho ya hekima, akupe roho ya uchaji wa Mungu, akupe roho ya ushauri, akupe roho ya uweza, akupe roho wake. Na hiyo neno liko kwenye kitabu cha Isaya sura ya 11 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Na Bwana akiachilia hiyo roho itakwenda kukusaidia. Yamkini kuna vita gani inaendelea kwenye maisha yako? Kuna vita gani inaendelea kwenye biashara? Inawezekana kuna vita inaendelea kwenye mahusiano yako. Kuna vita inaendelea eneo lolote lile. Chukua haya maombi ya kufunga siku tatu kama Esther alivyofunga na wale watumishi wake na Wayahudi wote walivyofunga. Walifunga wakageuza ile mauti iliyokuwa inakuja kwenye lile kabila lote la Wayahudi, mauti ile ikageuzwa. Na hata hivyo maombi haya ya kufunga yanaweza kugeuza kitu chochote. Maombi ya kufunga tatu kavu yanaweza kugeuza kitu chochote. Alafu hayo maombi pia yanaweza kuachilia kibali chako kwa jina la Yesu. Yanaweza yakaachilia nini? Kibali chako. Unaweza kukuta hata kazini kwenu wewe huna kibali, kibali chako kimechafuliwa au kimeharibiwa. Kuna watu wanakusema vibaya, wanachafua kibali chako. Kueleza watu tu haitasaidia. Ingia sasa na wewe kufunga. Kwa nini hutaki kufunga? Ingia kufunga ili Mungu aweze kukusaidia. Ingia kufunga ili Bwana aweze kukusaidia. Uacha kulia kila siku. Angalia, Mungu anaweza kugeuza mateso yako yote. Zaburi ya 25 mstari ule wa 17 anasema, katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Utazame teso langu na taabu yangu, unisamee dhambi zangu zote. Uwatazame adui zangu, maana ni wengi wanichukiao kwa machukio ya ukali. Kwa hiyo unaona ukisoma Zaburi ya 25 mstari ule wa 17 mpaka wa 20 utaona hilo neno nililosoma hapo na litakusaidia zaidi. Na mwelekee Mungu kwa kufunga, mwelekee Mungu kwa kusoma neno lake, mwelekee Mungu kwa kutafakari neno, mwelekee Mungu na yeye anaweza, na yeye anaweza kukuvusha, na yeye anaweza kukupigania, na yeye anaweza kukutetea, na yeye anaweza kukufanyia wepesi, na yeye anaweza kukufanyia njia. Unasikia ninavyohubiri hapa, unafikiri ni rahisi. Sio kitu kirahisi sana. Kama mimi ninavyozungumza ni neema sana ya Mungu.
Ni neema sana ya Mungu imenifanya niwe hapa nilipo. Hata unaposikia hii sauti ni neema sana ya Mungu. Nimepitia vita nyingi, na ndio maana hichi ninachokihubiri ni kitu ambacho pia hata mimi nimekiishi. Kwa hiyo ninakusihi sasa uombe. Haya maombi pia ya kufunga siku tatu yana nguvu ya kurudisha kibali cha mtu kilichoibiwa. Ukisoma ile Zaburi ya 19 mstari ule wa 14 utaona anazungumza neno linasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa hiyo ukifunga pia maneno yako yanapata kibali. Unaona Esther alivyofunga maneno yake yalipata kibali mbele ya mfalme. Ilikuwa sio rahisi apate kibali bila ule mfungo. Alivyofunga maneno yake yalipata kibali, mawazo yake yalipata kibali. Lakini huu mfungo ni wa 3 days, tatu kavu. Na nataka nikutie moyo kabisa, hata sisi kuna wakati tulipitia jambo gumu sana, tukafanya haya maombi ya kufunga siku tatu. Kile kitu Mungu alikiondoa haraka sana ambacho kilikuwa kinatutesa. Kilikuwa ni kitu kigumu sana. Ilikuwa ni kwamba huwezi kuomba, huwezi kusoma neno. Yaani ukijaribu kuchukua Biblia unasinzia automatic. Ukijaribu kuomba yani dakika 10 haziishi, ni miayo. Lakini baada ya kufunga na kuomba zile siku tatu, Mungu alikwenda kuachilia kitu kipya ndani yetu. Na nakutia hata moyo hata wewe unayenisikiliza, usidharau haya mafundisho, kwa sababu siku ya mwisho utasikia hii sauti kwamba uliisikia. Huyu ni Mungu anazungumza na wewe. Yanayoendelea kwenye familia yenu unayajua, yanayoendelea kwenye maisha yako ya kiuchumi unajua, yanayoendelea kwenye maisha yako hata ya kimahusiano unayajua, yanayoendelea kwenye nyumba yako unayajua. Chukua muda wa kufunga na kuomba, na unapofunga na kuomba utasikia ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila siku hakikisha unaomba, ufunge na kuomba, usikie sauti ya Mungu. Na unapokuwa unaomba usikie mguso wa Mungu, ujazwe Roho Mtakatifu akuvushe, awe msaada wako. Usiumbishwe kiimani, usimame katika neno. Neno litakusaidia kukuvusha kiroho mwanangu. Usishikane na wabaya wasije wakakupoteza. Ninakusihi popote unaposikia neno hili, uendelee kuomba Mungu aweze kukuachilia neema. Kuna mambo wewe mwenyewe huyawezi bila neema ya Mungu. Yaani kila unachokifanya ni neema ya Mungu. Omba neema ya Mungu ikusaidie na ikuvushe mahali unapopita sasa. Mungu akubariki sana. Najua kupitia neno hili kuna jinsi litakufungua. Na kama umesikia kipindi hiki na unasema mtumishi nina maswali, basi wasiliana na sisi kupitia namba 0759044115 au 0743435575.